Biblia imeandika katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Haikuishia hapo tu. Biblia pia imezungumza na kijana katika kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wa kwanza ya kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, siku zilizo za hatari. Mtoto huandaliwa kuwa kijana, kijana atakayefaa kwa kazi ya Mungu, na kijana vivyo hivyo huandaliwa kwa ajili ya kazi kubwa ya kuongoza kundi kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hivi ndivyo kanisa langu hufanya kupitia idara ya vijana ndani ya kanisa, kuwaimarisha vijana, kuwafundisha na kuwaelekeza njia bora ili waweze kuwa viongozi wa baadaye na kuliongoza kanisa wakiwavuta watu kwa Kristo. Karibu katika makala maalum siku ya leo, tukiangazia idara ya vijana ndani ya kanisa na hasa katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Nitakupitisha katika maonesho ya watafuta njia yaliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mapambano, yakiongozwa na mkurugenzi wa idara ya vijana jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Meshack Zilakwega, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maonyesho hayo. Na hapa tutajifunza stadi mbalimbali na vitu mbalimbali wanavyojifunza vijana hawa, wakielekezwa kujifunza neno la Mungu na kuishi maisha bora ya Kikristo. Hapa tunakutana na mkurugenzi wa idara ya vijana katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Meshack Jackson Zilakwega, ambaye anaeleza hasa idara ya vijana ni nini na wanajifunza vitu gani, vina msaada gani katika maisha ya Kikristo, na atatueleza umuhimu wa tukio hili ambalo limefanyika hapa, maonesho ya watafuta njia kwa kanda ya Mbeya.
Mimi ni Mchungaji Meshack Jackson Zilakwega, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, chaplainsia na muziki katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Leo tumekuwa na tukio ambalo kimsingi naweza nikasema ni tukio ambalo ni zuri, ni tukio ambalo ni geni kwetu, hatujawahi kulifanya, lakini basi limekuwa ni tukio vutivu. Leo tumekuwa na Pathfinder Fair. Pathfinder Fair ni mahali ambapo tunapenda kuona kwamba zile stadi ambazo Master Guides wamewafundisha watafuta njia, je, wamezifahamu vizuri na wanaweza wakaziweka katika vitendo. Na hivyo basi tunaweza tukasema kwamba Pathfinder Fair ni mahali ambapo tunakuja kuangalia maonyesho ya vile vitu ambavyo vijana wetu wamejifunza wakavifanya, na tunakuja kuvishuhudia kwa macho. Katika siku ya leo tuna mambo kadha wa kadha ambayo tutayapitia au tutayakagua. Moja ni kuangalia stadi za ukambikaji kwa ujumla wake, mambo ya mahema, aina za vichanja, mioto ya kambi na mambo kadha wa kadha, mafundo na vitu mbalimbali. Lakini pia kutakuwa na nishani za vitu kadha wa kadha, kwa mfano nishani ya umeme, mishumaa, utengenezaji wa sabuni na mambo mengine ambayo tutakupitisha huenda kwa muda fulani uweze kuyaangalia. Lakini moja kwa moja tukitoka hapa tutaenda kuangalia kwanza banda la masuala yanayohusika na umeme. Tuone kwamba vijana wetu wameweza kumaster sawasawa hicho kitu au namna gani. Lakini ninavyoamini kulingana na maelekezo ambayo nimeyapata kutoka kwa Master Guides ambao ndio walimu wao, wamenihakikishia kabisa kwamba hiki kitu kiko vizuri, na hili litakuhamasisha kuwaleta watoto wako katika idara ya vijana, hususan katika chama cha watafuta njia, cha wavumbuzi, mahali, cha watafuta njia, mahali ambapo wanaweza kufundishwa nishani za namna hii ambazo tunaamini kabisa kwamba ni jambo ambalo linaweza likawasaidia watoto wetu kujifunza namna ya kujitegemea. Kwa mfano, kama mtu anaweza katengeneza sabuni, mtu anaweza katengeneza umeme, mtu anaweza kafanya vitu fulani, ina maana ni vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia katika maisha. Unaweza ukaona kwamba tumeanza na kanda moja tu ya Mbeya, na tunafikiri kwamba baada ya hili tukio, kwa sababu sasa tutakuwa tumepata uzoefu, tutaunganisha kanda mbili na baadaye huu moto utaenea katika conference nzima. Hii ni kutaka kuonyesha kwamba idara ya vijana haifundishi tu mambo ambayo ni ya nadharia.
Tunataka kuona kabisa vijana wetu wakiingiza yale mafundisho tunayowafundisha katika vitendo. Tunawaombea vijana wetu kwa kweli, kwa kitu walichokifanya kwa siku ya leo tu, naweza nikatiwa moyo kwamba tuna watu wanaofundisha na vijana wanaelewa, na haya mambo yatawasaidia katika maisha. Naweza nikasema hivi, badala ya wazazi kuwatoa watoto auti, kuwapeleka mahali ambapo hawawezi kupata maadili ya kiroho mazuri, itakuwa umefanya jambo la maana sana kama utawaleta watoto wako au mtoto wako kwenye chama kimojawapo cha vyama katika idara ya huduma za vijana, ambapo watafundishwa maadili mazuri, lakini pia kufundishwa stadi za maisha kama vitu hivi ambavyo nimekuwa nikivizungumza.
Nimepata fursa ya kuzungumza na kiongozi mkuu wa vijana kwa kanda ya Mbeya ambaye ni Daktari Emmanuel Mjaya. Yeye anatueleza mwitikio wa watafuta njia lakini vijana kwa ujumla katika kanda hii ya Mbeya na jimbo kwa ujumla, na pia anatueleza maandalizi ya tukio hili, nini hasa walilenga na je, matarajio yao yamefikia lengo kwa asilimia ngapi?
Kwa jina naitwa Dr. Emmanuel Mujaya, ni Area Coordinator wa kanda ya Mbeya. Nipo hapa kama mwenyeji wa tukio hili la siku ya maonyesho ya watafuta njia. Kwa namna pekee tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mafanikio tuliyoyapata. Tumepata mahudhurio kutoka watafuta njia takriban 342 ambao wanatoka katika mitaa 8 inayounda kanda yetu ya Mbeya. Lengo kubwa la tukio hili siku ya leo, tulikuwa tunahitaji tuone kwa vitendo ni vitu gani ambavyo watafuta njia wanafundishwa huko makanisani kulingana na miongozo yao, na wamefanya vizuri. La mambo machache ambayo yanahitaji maboresho, basi na imani walimu watazidi kukazia kuelekeza zaidi katika hayo maeneo. Lakini pia linatupatia njozi pia ya nini cha kuendelea kufanya katika siku za mbeleni, kwa sababu tunajua jeshi la vijana ni kubwa katika kanisa. Kwa tunapokuwa tunawalea na kuwaimarisha, sio katika tu maadili ya kiroho, lakini pia katika vitu ambavyo vitawasaidia katika maisha yao katika jamii ambayo inawazunguka. Hivyo tutapohitimisha siku hii ya leo, tunawashukuru sana sana watu wote ambao wamehusika na kuzidi kuwakaribisha katika kanda ya Mbeya kwa matukio ambayo yanaendelea. Katika siku ya maonyesho ya Pathfinder Fair, siku ya leo tumefanikiwa kuwa na watafuta njia 342 pamoja na walimu hao ambao wameungana nao.
Ni dhahiri shahiri ya kwamba vijana wanajifunza mambo mengi sana ndani ya kanisa, na mambo haya yana tija kubwa kuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na bila shaka umepata kushuhudia mambo wanayojifunza: ukakamavu, gwaride, nishani mbalimbali, nishani za mapishi, nishani za ukambikaji, nishani za mafundo. Na hapa mkuu wa taaluma kwa kanda ya Mbeya anapata fursa ya kutueleza ni mambo gani hasa walilenga vijana wajifunze, lakini hadhira kwa ujumla, wote waliohudhuria ni nini wanaweza wakajifunza. Ninaye Franki Kabogo ambaye ni mkuu wa taaluma kwa kanda ya Mbeya. Yeye anatueleza nini hasa walichojifunza na nini hasa maonesho haya yamebeba kwa upande wa taaluma.
Kwa majina ninaitwa Franki Fredi Kabogo. Mimi ni kiongozi wa taaluma katika kanda hii ya Mbeya, lakini pia ni master guide katika kanda hii ya Mbeya. Miongoni mwa vitu ambavyo tulivilenga katika tukio hili, tulilenga tuwe na maonyesho ya nishani ambazo tumezigawa. Miongoni mwa nishani kuna nishani za umeme, kuna upambaji wa keki, kuna mapambo, lakini kuna nishani za ukambikaji, mtaona nyinyi wenyewe. Lakini pia sambamba na hilo kuna maonyesho ya kwata, ikiwa ni drill manual, kwata rasmi kabisa ambayo iko ndani ya mwongozo. Kwa hiyo katika miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana katika Pathfinder Fair ya mwaka huu katika kanda yetu ya Mbeya, kiukweli tumeweza kuwa na mwendelezo mzuri. I mean, niseme mwanzo mzuri kama mtavyoona, tumekuwa na vichanja, tumekuwa na nishani za umeme, tumekuwa na nishani za upambaji wa keki na utengenezaji, lakini tumekuwa na maonyesho ya kwata kama mlivyoyaona hapo. Kwa huu mwanzo ninaweza nikasema kama kiongozi wa taaluma, Kiukweli namshukuru Mungu, ninaweza nikasema tuna asilimia nzuri za uanzaji wa tukio hili kwa sababu tumeanza huu mwanzo na tunaamini ya kwamba huu mwanzo uwe mzuri ili tuweze kufika mbali zaidi katika maonyesho haya ya Pathfinder Fair. Tunaendelea kuwapatia matukio mbalimbali yakiwa yamebase katika makanisa mahalia yanayoratibishwa katika kanda, ikiwa ni pamoja na mabonanza ya kiroho, lakini ikiwa pia ni mabonanza ya michezo ambayo ni michezo ya Kikristo. Lakini sambamba na hivyo tunakusudia kuwa na picnics mbalimbali kwa sababu hiking ni kipindi cha mvua, hatutakuwa nazo, lakini tunakusudia kuwa na picnic mbalimbali ambazo zinawalenga vijana na zinawakusanya vijana kuwa katika hali ya umoja ili kuwazuia mianya ya kuweza kutoka nje ambapo wangeweza kushiriki matukio mengine ambayo si ya Kiadventista wa Sabato. Tunawakaribisha sana katika kanda hii ya Mbeya na conference ya Southern Highland Conference. Mbarikiwe sana, karibuni sana.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, karibuni katika mtaa wa Nzovwe. Katika siku ya leo tumewaletea nishani zifuatazo. Nishani ya ukambikaji sehemu ya mafundo, lakini pia tumewaletea nishani ya ususi pamoja na nishani ya umeme. Kwa kwanza kabisa tutaanza na nishani ya ukambikaji sehemu ya mafundo. Mbele yetu hapa ni ubao ambao tumeorodhesha mafundo ambayo tuliojifunza, lakini pia katika ubao huu haya mafundo tumeyafunga si wenyewe pamoja na tunazijua kazi zake. Kwa kuanza kabisa ningependa kulianza fundo ambalo tumejifunza ni fundo linaloitwa slip knot. Slip knot ni fundo ambalo husaidia katika kufunga vifurushi, lakini pia husaidia katika kufunga viatu. Linafunga viatu au vifurushi kwa sababu ni rahisi kufunguka. Lakini pia kuna fundo linaitwa taut line hitch. Ili fundo linasaidia katika kutengeneza matenti. Bila ili fundo ili hapa hatuwezi tukatengeneza matenti.
Fundo inayofuata ni fundo ya sheep shank knot ambalo ndio hili hapa. Matumizi yake pale tukiwa kambini kunakuwa na kamba ndefu, hivyo kama tunahitaji wa kufupisha kamba tunaweza tukatumia fundo ya sheep shank knot, na pia huzuia kamba kuteleza. Fundo lingine linalofuata linaitwa timber hitch. Matumizi yake husaidia kuvutia magogo ambalo ndo hili hapa. Na fundo lingine linalofuata ni two half hitch. Two half hitch matumizi yake hutumika kufungia mabegi pale tukiwa kambini au nguo. Hutumika kufunga kamba kwenye miti au nguzo, na pia hutumika kuunganisha kamba mbili zisizofanana.
Ndugu mgeni rasmi, niko mbele yako kukuelezea aina za sakiti. Kuna aina kuu mbili za sakiti ambazo ni sakiti sambamba na sakiti mfuatano. Mbele yako tumetengeneza aina mbili za ambazo ni sakiti sambamba na sakiti mfuatano. Sakiti sambamba ni hizi hapa na sakiti mfuatano ni hizi hapa. Na huu mfumo unaitwa master switch. Master switch ni au switch kuu ni hii hapa ambayo inaongoza switch zingine, ambayo ukiwasha hapa na huku unaweza ukaicontrol, ukiwasha huku inawaka huku na huku ukiwasha, lakini ukizima huku hata ukiwasha huku haiwezi. Na matumizi ya master switch yanatumika maeneo mbalimbali ambayo ni mbalimbali kama vile nyumbani au eneo lenye watu wengi kama makambini au kwenye makongamano ambayo mtu anaona usumbufu kwamba mfano maeneo ya mchana ambapo anaona wanaweza wakachezea na anaweza akazima huku wasichezee na wasiweze kuharibu vifaa vyake vya umeme ambavyo akizima huku na hii switch master switch inafichwa ambapo muhusika anaweza kupaona.
Halo. Ile meza kuu tunawakaribisha huku kwa ajili ya chakula.
Na hii hapa ni sakiti mfuatano ambayo hasara za hii sakiti mfuatano ikiharibika taa moja wapo hapa au ikiungua na taa nyingine huku haziwezi zikawaka. Mfano hapa imeungua taa moja haziwezi zikawaka. Katika huu umeme wetu wa AC katika mazingira yetu una wastani wa 220 na kuendelea. Tunaweza tukapima hivi, hii hapa ambayo tunageuzia ambayo ni 750 kwa sababu unapoanzia 220 wiano wake unazidi izidi kiwango kile cha ile 220 ili ifidie zile zilizopotea hapa kwenye 200. Kwa hiyo unapokuja
Ndugu mgeni rasmi, niko mbele yako kuelezea umeme wa sola. Kwa jina lingine unaitwa DC. Huu umeme wa DC, direct current au umeme wa moja kwa moja. Huu umeme chanzo chake kikuu ni mwanga wa jua. Tusipopata mwanga wa jua, kwa mfano pale tumeweka sola. Tukiweka pale sola, mwanga wa jua ukipiga pale unasababisha msukumo wa elektroni kuleta moja kwa moja katika hivi vifaa vyetu vya umeme. Kwa hiyo hapa ndo tunaona tuna taa hapa. Hii ina volti 12 na ile ina volti 12. Tuna kichajia simu hapa. Na hapa tuna sehemu ya kuwashia. Hii hapa, ukiwasha hapa moja kwa moja umeme unaleta. Asanteni.
Ya, ni hii hapa naona umeitendea haki na tunakupongeza kwamba kile ulichojifunza umekiweka katika vitendo. Tunakuombea, tunaombea na wenzio ambao watahitaji kufanya hii nishani. Mkishaipata mtakuwa mnafanya vitu vya namna hii. Naamini kwamba wakati mwingine kunaweza kutokea shida kidogo nyumbani kwa masuala madogo madogo ya umeme mkaweza kurekebisha. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Ribia Yohana, ni msimamizi mkurugenzi wa chama wa watafuta njia mtaa wa Iziwa. Ambalo limetuleta hapa ni tukio la maonyesho kwa vile ambavyo tumewafundisha watoto wetu watafuta njia. Katika banda letu kuna aina za miti na maua. Katika miti kuna mti wa mfyurisi. Mti wa mfyurisi ambao ni mti ambao unakuwa ni mti mrefu lakini sio mrefu sana, ambao unatoa matunda kama haya ndani inakuwa kama hivi. Tunda hili linaleta ladha kama ya uchungu lakini sio chungu sana, linaleta utamu. Kama hii ni passion ambayo ni tunda ambalo linapanda kwenye mti, linakuwa kama kamba, linatoa matunda madogo ambayo matunda yako unaweza ukatengenezea juisi na yanatumika kama biashara. Faida ya miti na matunda faida yake inatuletea kipato. Kwa mfano kama matunda tunayachuma, tunauza, tunapata fedha.
Pathfinder Mbeya mjini, na katika siku ya leo tumekuja kuonyesha nishani ya mapishi katika kipengele cha upambaji wa keki. Hapa tuna keki za aina tatu. Kuna hii keki ya mapambo na zipo hizi keki kubwa. Karibuni kutusikiliza.
Unapotengeneza keki unatakiwa kuwa na vifaa vyake. Vifaa vyake ni kama kisu, mwiko, uma na unakuwa na tishu, jiko, mixer na unakuwa na hichi hapa kitana.
Na kwa ajili ya upambaji wa keki, kuna kupamba keki natakiwa uwe una vifaa ambavyo ni tuna nozo, haya ni maua ambayo tungependelea kupamba, na hii hapa ni rangi yetu, kwa sababu sisi ni watafuta njia tumependelea rangi ya kijani, na haya hapa ni maua ambayo tumependelea tutayapamba.
Na mahitaji yanayohitajika katika upambaji, tunahitaji icing sugar, tunahitaji Blue Band pamoja na rangi. Hatua ya kwanza, tunaanza kuchukua mfuko mmoja wa icing sugar, tunachukua na robo Prestige ambao ni gramu 250, tunakoroga pamoja hadi rangi iwe nyeupe itoke yule unjano wa Prestige. Alafu tunakuja tunatia rangi ambayo unahitaji. Tukishaweka rangi tunakoroga kama hivi tulivyoweka. Tumeweka rangi ya kijani kwa sababu sisi ni watafuta njia na rangi yetu ni ya kijani. Na hii hapa inatumika kupamba katika hii keki.
Na ili uipambe keki yako yani itokee vizuri, inatakiwa uwe una hiki hapa kifaa ambacho hichi kifaa unakitumia, unaweka bezi alafu unaweka keki yako juu. Unavyopaka icing sugar unakuwa unazungusha hiki hapa, hii inakuwa inazungusha huku unaendelea kupaka katika keki yako.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Keki ina uwezo wa kudumu kwa muda gani bila kuharibika?
Keki ina uwezo wa kudumu kwa muda wa mwezi mmoja bila kuharibika.
Je, kunaweza kukawa na madhara yoyote kwa matumizi ya keki labda?
Madhara unaweza ukapata, lakini madhara yanatokana na utengenezaji wako wa keki. Kama keki yako unaweka sana sukari nyingi, madhara yanaweza yakawa ni makubwa sana kuliko yule ambaye ataweka sukari kidogo.
Kwa hiyo keki yenu mmetumia sukari nyingi au sukari kidogo? Maana nilikuwa na mpango wa kuonja baadaye.
Keki yetu tumetumia sukari ya wastani.
Wazazi, viongozi na wakufunzi mbalimbali wamekuwa na mchango mkubwa kwa ukuaji wa mtoto na kumwendeleza kwa kumpatia elimu mbalimbali. Na hapa tutakwenda kuangalia jitihada za walimu kufundisha vijana hawa. Je, zina mchango gani? Na je, vijana wana mwitikio gani? Madhara yapi yanawakuta pindi watakapoachwa pasipo kupewa mafundisho yoyote? Na faida hizi zitawapeleka wapi na zitakuwa na mchango gani katika maisha yao? Na hapa tutapata kuzungumza na walimu wa wanafunzi katika kanda ya Mbeya, hususan katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini. Wao wanatueleza nini mchango wao katika kuwafundisha wanafunzi ama watoto hawa na vijana, lakini matarajio yao ni yapi hasa, changamoto zipi wanakutana nazo na kwa namna gani wanafaulu kufikia malengo waliojiwekea.
Naitwa Jimson Mloe, ni Master Guide na SYL na pia ni kiongozi hasa wa chama cha mabalozi, na leo hii tumekutana katika viwanja hivi pamoja na vijana wengine, lakini mahususi kwa ajili ya maonyesho ya shughuli ambazo wanazifanya watafuta njia. Lina mchango mkubwa. Kwanza ni kuona ya kwamba watafuta njia kuona ya kwamba wanathaminiwa, lakini pia kanisa na wazazi wanajali kazi wanazozifanya. Kwa hiyo hili lina mchango, inawatia moyo na kuona ya kwamba kumbe wanapoendelea kutulia kwa Yesu watu watawajali, lakini pia wanafurahi kuweza kuona yale ambayo wanajifunza na kuyaonyesha kwa vitendo. Kimsingi maonyesho kama haya ingekuwa ni mapendekezo yangu yawe yanafanyika mara kwa mara. Ningeonelea angalau hata mara moja kwa kila robo, kwa sababu watafuta njia wana mambo mengi sana wanayojifunza, yakiwepo haya ya ubunifu, lakini na mambo mengine ya kiroho. Kwa hiyo kwa kuwa na maonyesho mengi zaidi yatafanya programu za watafuta njia kuweza kuonekana mara kwa mara, lakini pia watafuta njia kuwa wabunifu katika kila wanachojifunza, kukiweza kutengenezea mazingira halisia ya kiubunifu ili kwamba iwe inawatia moyo kuweza kujishughulisha zaidi na shughuli za watafuta njia. Kwa haya ambayo tumejifunza leo ama tumeyaona leo, tunakwenda kujisahihisha na kuona ya kwamba aidha wapi tumefanya kwa upungufu na tuboreshe wapi, lakini tuongeze nini, ili yatakapokuwepo maonyesho mengine, lakini yatakapokuwepo pia matukio mengine kama hayo makambi ya mafunzo, basi tuwe tumeimarika zaidi na kuweza kufanya uinjilisti zaidi, kwa sababu tukio kama hili si peke yake linaleta umoja kwa vijana, lakini ni uinjilisti pia, kwa sababu wanaotuona wanajifunza kitu kwamba kumbe sisi kama Waadventista wa Sabato tuna vitu ambavyo tunajifunza na wanaviona moja kwa moja, na inapofika wakati wa kuwaeleza zaidi, basi tunawaeleza nao wanavutwa na kuendelea kusogea hapa.
Tulikuwa na matukio ya kuwafikia wengine ambao wako kwenye imani yetu, tunaita matendo ya huruma, lakini kwa tukio hili la leo linajenga vijana wadogo kukua zaidi na kufikia hatua kubwa ya kumjua Mungu, lakini kujihusisha kwenye jamii, kwa sababu mfano kama hapa vijana wanakuwa wanakutana wa makanisa mbalimbali au mitaa mbalimbali, ile kukutana tu inawafanya wawe karibu, wafahamiane, wajenge kuwa karibu, kujifunza vitu vingine kutoka kwa wenzao, lakini vile vile wanajifunza ukuu wa Mungu, na tulisema love is the verb, na tunaendelea na hiyo. Wanajifunza kujali wengine, kuwapenda wengine na kuwasaidia wengine kupitia mafundisho hayo kanisani, lakini tunapokuwa tukikutana pamoja kama Mbeya mjini, lakini kama mtaa, maana ni mtaa, kuna mambo mengi ambayo anaweza kafanya vijana wetu waendelee kuwa pamoja tunavyoendelea kama kanisa. Kuna program nyingi ambazo zinakuwa zikipangwa na zikiendelea kufanyika. Kama huwa tunakuwa na kambi, kuna fire camp ambazo zinafanyika makanisani, ambayo inakuwa ni kambi za mafunzo yanafanyika usiku kanisani na watoto wanaendelea kufundishwa. Lakini vile vile tunakuwa na sabato ambazo tunatembeleana kama sabato za ujirani mwema, kanisa moja kwenda kanisa lingine, tuwakikaa watoto pamoja na kujifunza. Hiyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinafanya watoto waendelee kuwa pamoja na waendelee kujifunza pamoja.
Pamoja na mafunzo mbalimbali, kama kanisa lina mpango pia wa kuandaa maburudisho ambayo yatawafanya vijana kuendelea kubaki kanisani, lakini kuendelea kujifunza. Kwa hiyo kanisa pia limeandaa program mbalimbali za maburudisho kama pikniki, lakini pia pamoja na picnics tuna hiking, lakini pia huwa tuna program za michezo ambazo zinawahusisha vijana ili kwamba waendelee kulipenda kanisa na waendelee kubaki kanisani.
Mtazamaji, ni hayo tu nimekufikishia katika makala maalum siku ya leo kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, na tumepata kutizama maonesho ya watafuta njia kwa kanda ya Mbeya, ambapo tumejifunza na kuona mambo mbalimbali vijana wakijifunza katika idara ya vijana ndani ya kanisa. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa makala zitakazofuata kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Mwandaaji wa makala haya mimi ni George Mutarogwa.